Nilisema kwamba sitalala mpaka nizungumze hili, na leo ningependa kwa heshima kubwa kabisa kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho kimefanyika, na kabla sijakisema nataka ni nukuu maneno ya Mungu kwanza ambayo yanapatikana kutoka kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 ule mstari wa 6. Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Inasema, train up a child in a way he should go, and he will never depart from it when he is old. Train up a child in a way he should go, in a way he should go, and he will never depart from it when he is old. Ya Kiswahili inasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Umesikia maneno? Ya Kizungu inasema train up a child in a way he should go. Neno he should go linaonyesha kuna njia ambayo mtoto anatakiwa kuiendea. Na kwa hiyo umlee katika hiyo, umfundishe katika hiyo, umtrain katika hiyo. Na kwa hiyo nimesema haya maneno kwa kifupi hivyo, nikitaka kusema kila ambacho kimetokea katika siku mbili hivi sasa, sijui kama ni siku mbili tatu, lakini siku mbili hivyo, maneno ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyazungumza. Alikuwa anaongea na nani sijui pale, kwa sababu najua sipati taarifa vizuri, lakini nilimsikia alipozungumza na kusema kwamba amewasamehe wale vijana wetu wawili. Nikisema vijana, mimi nina umri tofauti na wale, kwa wale ni bwana wadogo wote. January Makamba pamoja na Mheshimiwa Mgereja, hao wote ni waheshimiwa, ya kwamba walimfuata wakaomba msamaha na akasema amewasamehe kutoka ndani ya moyo wake. Na ukimwangalia Mheshimiwa Rais wakati anaongea, unajua alichosema ni kweli. Mtu akizungumza kitu ambacho hakimo ndani, panakuwa hapana connection. Yaani yale maneno ambayo anayazungumza unagundua tu, tunasema you discern. Kuna discernment. You can discern kwamba alichokisema hicho hakijatoka katika moyo. Lakini ukimwangalia Mheshimiwa Rais wakati anaongea pale, unagundua kabisa kwamba alichosema kimetokea katika moyo wake. Kinachonifurahisha ni kuona kiongozi wa juu kama yeye katika taifa anatamka msamaha, anazungumza msamaha. Msamaha ni jambo ambalo limeanzia kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye alitoa msamaha kwetu sisi wanadamu. Na hata wakati mwingine tunapokuwa tunafanya ya hovyo, lakini bado Mungu anatusamehe, na msamaha wake au huruma zake zinaonekana pale ambapo anaweza kanyesha mvua kwa wenye haki na wasio haki. Pale ambapo unakuta hata mwizi akilima shamba anavuna, lakini mwizi ni muuaji, ni mtu ambaye anawasema wengine vibaya, lakini bado Mungu kwa rehema zake na msamaha wake anasababisha shamba lake huyo mwizi liweze kufanya nini? Kutoa matunda. Ni moyo wa Mungu wa kusamehe. Na ndipo nauona moyo huo wa Mungu ndani ya Mheshimiwa Rais. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kusamehe na akasema kwamba amesamehe kutoka moyoni ni somo jema ambalo sasa ana train nchi. Kwa sababu kuna watu wengi sana katika mambo mbalimbali, iwe ni katika mambo ya dini, upande ule wa mashehe, upande wa maaskofu, mapadri, wachungaji na kadhalika, upande wa wanasiasa, kuna vurugu nyingi sana za watu kutokusameheana. Lakini ukiona rais ametamka, maneno ni mbegu. Maneno ni mbegu. Sasa maneno yale yanaweza kuwa yakiwa maneno mazuri, manake ni mbegu nzuri. Okay? Yakiwa ni maneno mabaya, manake ni mbegu mbaya. Na unajua nimekuwa nikizungumza sana, na hasa nikinyosha kidole kwa baadhi ya viongozi.
wanaozungumza maneno mabaya, maneno ya hovyo, kwa sababu maneno unapozungumza ya hovyo, maneno mabaya ni mbegu mbaya. Lakini Mheshimiwa Rais kwa msamaha, kwa kutamka msamaha, amepanda mbegu nzuri. Sasa kama ambavyo nimesema kwamba maneno ni mbegu, na ziko sheria tatu zinazohusu mbegu. Naomba unisikilize. Sheria ya kwanza inayohusu mbegu, na hapa nataka katika akili yako na hasa viongozi mjue kwamba maneno ni mbegu. Maneno ni mbegu. Sheria ya kwanza ya mbegu, unapopanda mbegu, sikiliza. Kwanza, sheria ya kwanza inasema hivi: utavuna kile ulichopanda. Unasikia? Sasa kuna vitu vitatu hivyo ambavyo nataka nikwambie. Utavuna kile ulichopanda. That's number one. Number two, utavuna baada ya kupanda. Number three, utavuna zaidi ya ulichopanda. Sasa bado unaweza ukaanza hilo ukasema kwamba utavuna baada ya kupanda, utavuna kile ulichopanda na utavuna zaidi ya ulichopanda. Kwa Mheshimiwa Rais kutangaza ule msamaha, ile ni mbegu njema sana ambayo inabidi watu wote kuiga mbegu ile. Kwa sababu nchi yetu kama haitakuwa na moyo wa kusamehe, wanadamu wanapokaa wawili huwa kuna hali ya kukorofishana. Na kwa hiyo kama hakuna msamaha katika hao, wanaweza kawa na ugomvi usiokuwa na mwisho, na ugomvi ule ukasababisha vurugu na ukasababisha kutokuwepo kwa tija kwenye ofisi, kwenye msikiti, kwenye kanisa, kwenye familia na kadhalika na kadhalika, na hususani kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kusamehe. Dhana ya kusamehe ni kwamba unapokuwa umekosewa, umetendewa vibaya, ni sawasawa na mwindaji ambaye amemshika ndege, amemng'ang'ania ndege. Sasa ukimshika ndege kwa mkono wako, naomba upate hiyo picha, umshika ndege kwa mkono wako, unaye ndege katika mkono wako. Maanake ni kwamba huo mkono tena hauwezi ukafanya kazi yote. Utafanyaje kazi wakati umemshika ndege? Dhana ya kusamehe ni dhana ya kumwachilia ndege, yaani kumwachilia ndege aweze kuwa huru. Sasa ukishamwachilia ndege akawa huru, maanake si tu kwamba ndege anakuwa huru, lakini na wewe uliachilia unaweza ukafanya mambo mengine. Unapokataa kusamehe ni sawasawa na mtu ambaye anakunywa sumu halafu anatarajia adui yake aweze kufariki. Adui hawezi kufa kwa sababu umekunywa sumu. Wewe ukinywa sumu, wewe ndio unapata madhara. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais, na kama ananiona ananisikia, Mungu akubariki. Umepanda mbegu njema. Naamini kabisa Watanzania na hasa viongozi wengine wajifunze hivyo hivyo. Wajifunze mbegu imepandwa, na mbegu inawezekana ni ndogo, lakini matokeo yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo hiyo mbegu ambayo umepanda Mheshimiwa Rais, umeonyesha moyo wa Mungu na Mungu atakubariki. Naitwa Bishop Mpemba. Barikiwa.